Have a representation. And for private school, on account quality assurance, I want a report.
Sehemu ya viongozi kutoka kaunti ya Garissa wameitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kushughulikia changamoto za kiutendaji ambazo wanasema zinaweza kuathiri zoezi linaloendelea la uandikishaji wa wapigakura. Zoezi la kitaifa la siku 30 la uboreshaji wa uandikishaji wa wapigakura lililoanza tarehe 30 Machi mwaka huu linatarajiwa kuendelea hadi Aprili tarehe 28 mwaka huu, likilenga kuongeza idadi ya wapigakura kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 uliopangwa kufanyika Agosti 8. Hata hivyo, idadi ya waliojiandikisha katika kaunti hiyo bado iko chini ikilinganishwa na maeneo mengine nchini. Wakizungumza na wanahabari katika afisi za IEBC Garissa baada ya mkutano wa mashauriano na maafisa wa uchaguzi, viongozi hao walisema idadi ndogo ya makarani na uandikishaji wa vifaa imechangia katika kuathiri kiasi cha usajili kidogo katika eneo hilo.
Are very strategic on how to get power and how to be inside and how to be at that table, which means we need to have voter cards, we need to register so that we can show people that the positions that we get, we deserve because we have the numbers. As to make the changes that we yearn for, the inclusivity that we want, we need the numbers. The voter card doesn't cost us anything. Let us do mass registration.
Na ningewahimiza IEBC watupelekee hivi vifaa huko mashinani, ndio kuleta watu kila siku tunatumia matatu, tunatumia mataksi, tunatumia gharama mingi kuleta watu hapa kwa ofisi.
Na tukirejelea taarifa yetu ya hapo awali, Rais William Ruto amewaonya wanasiasa.